Pole mwanangu. Simama. Simama. Pole sana mwanangu. Eh? Simama. Simama. Pole sana mwanangu.
Baba.
Lau mwana wa Msisili. Unaenda wapi mama? Ufundishe kutembea peke yako kweli? Utakuja kuumia mama. Pole sana mama. Eh? Sasa kama unataka kujifunza kutembea, si uniambie tu mimi, hata mimi nikushike mkono tu mamangu. Hmm?
Sawa baba.
Kazi ya Mungu hiyo mwanangu. Hmm? Lau.
Nitakuwa
Kubaliana na hali aliyokupa Mungu mama. Eh? Mm. Mwanangu.
nimetembea pakubwa.
Najua pamoja na hayo lakini usijaribu siku nyingine mwanangu, eh? Oh, Mungu. Mm. Hatuende nyumbani ukapumzike mwanangu.
Haya baba, tunaenda huko wapi?
Twende na huko nyumbani, eh?
Na huyu mwanangu hata karibu mshikaji wangu alo.
Naomba kama hujajiandikisha kwenye daftari la kudumu upigi kura.
Kisha hivi viazi vichege hivi. Sasa bwana, wakati jana narudi bondeni huko saa 12 12. Ah, hapo njiani hapo chini hapo.
Wapi?
Kuna huyu mzee fulani hivi, madevu hivi. Madevu kama huyu kama saa hivi.
Fahamu sana si mzee Matuga?
Eh, mzee Matuga yule mzee, unamjua yule? Nimemkuta anampiga na mawe. Tumuue.
Yule mzee ni mshenzi sana.
Nimemkuta huko nasikia wamemkamata na nani anabaka ng'ombe.
Kitoyo.
Eh.
Kabaka ng'ombe mara hii?
Dume.
Ah, yule mzee hawezeki tena. Yule mzee hawezeki.
Ng'ombe yenyewe dume. Eh, ina maajabu hii ndugu yangu. Hii dunia ina maajabu hii.
Mani, licha hiyo, mimi kuna siku babu yangu kabisa aliniambia. Yaani yule mzee alipita soka mtaani, kavaa sketi kama hivi msuli.
Sasa Abduli sasa unapokwenda sipo. Sawa?
Sasa so unakasirika nini ndugu yangu wewe?
Abduli unapokwenda sipo.
Sasa sina maana hiyo. Yaani
Yeye anatoa mfano tu bwana. Lakini
ni kama hivyo.
Abduli atakutukana.
unakasirika mshikaji wangu. Wewe unakasirika nini sasa?
Yaani nini kwa sababu nimevaa msuli na sana mimi nafanya matendo hayo.
Bwana unakasirika nini?
Yaani mimi nikabake kitoweo mimi.
Bwana. Ah, hamna bwana. Yeye anatoa mfano tu. Yeye anatoa bwana.
Ah.
Ah, hapana bwana, acheni bwana, acheni kuzozana bwana. Bwana naona tia moshi bwana sigara lako hii ndugu yangu. Sasa bwana mimi na shauri moja ndugu yangu. Asa wewe sai maana huyu mawazo yake huyu wakati mwingine. Eh. Sasa bwana.
Sina story kwanza.
Bwana nataka kutilia tena maradhi hapa.
Unajua pua yake kama pua ya ng'ombe ikauki huyu, kama pua ya ng'ombe ikauki kabisa.
Eh. Huyu sema sigara hizi.
Ah.
Ah, sigara.
Ehe. Sasa bwana. Ndio hivyo nilivyokuambia bwana. Mzee bwana amefariki lakini katuachia urithi. Sasa mimi nimepata fungu langu kitu kama 500,000 hivi. Hapo mimi nimeamua bwana niende nikatafute shamba la mikarafuu.
Ina maana sasa pesa unayo.
Nataka niwekeze katika kilimo ndugu yangu mwanzo mwisho.
Hapo ndo umesema na vibarua tu, yaani kwa siku hata pishi 20 mimi nakamata.
Sikiliza wewe, sikiliza.
Sema wewe baba, sema wewe.
Ama chengine ni mikarafuu, kuku, mifugo kwenda mbele.
Ngoja amalize kwanza.
Basi 500,000.
500,000.
Nisikilizeni kwanza, sikiliza.
Naekeza sasa, naekeza.
Sawa, kama anakodi karafuu mimi sikatai, sio jambo baya, sawa. Karafuu ni mzuri sana kama utakodi baadaye waje utauza utapata hela mzuri. Ila kwa sasa hivi wewe Athmani, wewe umesoma, wewe ni elimu. Babako japokuwa amekufa lakini kuachia elimu. Unaona? Kitu cha msingi wewe ni kwenda mjini una vyeti vyako vile ukavipeleka ukapata kazi. Na upate hivi katika hiyo 500,000. Mshaji kazi, unajua huyu fulani anapisha kazi ofisi fulani, ukampitishia ukamwambia bwana, hebu nifanyie mpango mwanangu, ukampa hata 50,000. Sawa? Ukampa 50,000 au
Yaani hapo unafanya mpango wa kazi kisha una penye udhia, wenyewe wanasema penyeza rupia.
lakini bila hivyo unaharibu kila kitu.
Mwanangu pole.
Kwa taratibu, na umeugua malaria juzi kwa huko. Umeugua malaria juzi kwa huko.
Kisu kiko huku wewe uko huku eh.
Aha. Wewe aende mjini.
We nyamaza kwanza ndugu yangu.
Malize basi.
Wewe si umesupport hapa kana mikarafuu sasa unamsikiliza na yeye.
Ah ah.
Mwanangu point na mkono nakupa kabisa.
Wewe unakataa nini? Wewe unakataa nini?
Na mkono nakupa.
Akatoe 50.
Huyu amesoma, mimi na wewe tunasoma.
Pesa
Wewe hujasoma Abduli, mimi nimesoma.
Kausha bwana.
Huyu kabla tukasoma. Mimi na wewe hatujasoma.
Sasa huo ushauri mimi nimeomba. Huo ushauri mimi ndio nimeomba.
Mungu ameshakupiga tochi, umesoma, una na pesa. Sasa ndio mjini ukafanya nini? Tafuta mikarafuu na bali utajenga mpango banda
Laki
Sasa elimu na mikarafuu inahusiana nini?
huko.
Karibu sana ofisini kwangu, usione kama nimedharau ile ofisi yangu ya mwanzo kuna wageni. Kwa hiyo ndio maana nikakuita katika chumba cha conference. Najua kwamba maongezi yetu itakuwa ni siri mimi na wewe. Karibu sana na nieleze ambapo umekuja nayo leo hii.
Ni kweli kabisa. Na usiwe na shaka kwa hilo, kwa sababu najua mimi na tunatoka mbali sana. Kwa hivyo nimeamua kuja leo hapa kwa sababu na issue muhimu nataka tuzungumze mimi na wewe.
Una shida gani mwenzangu?
Unajua kipindi hichi ni kigumu sana kwa biashara. Na hali mandhari kidogo ilivyo kule katika taasisi yangu sio nzuri sana. Ndio maana kaona nikufuate wewe. Angalau nawe ukapata kufanya kazi katika vijana wangu.
Nimekuelewa Sheikh Hafiz, ni kwamba unataka ajira.
Actually si ajira kabisa kabisa, lakini kwa sababu mimi najua wewe una shughuli nyingi ambazo unazofanya na unapata kupitia kwako. Kwa unajua na mimi nikija hapa kwako basi sitokosa shughuli angalau mbili tatu za kufanya ili angalau kwa sababu vijana wangu, kwa sababu najua wale vijana wengi leo pale wanategemea mimi kwa sababu kwa mshahara.
Ni sawa, nimekuelewa. Na unajua hali ilivyo sasa hivi, kwa hiyo nitaangalia uwezekano kama kuna kijinafasi, juhudi zangu utaziona inshallah. Alafu nitakujulisha.
Nitafurahi sana kwa hilo.
No, usiwe na shaka kwa hilo.
Nitafurahi sana. Unajua kipindi kiko very tight. Kuna chochote hakiendi.
Nakujua. Najua mambo yako hana uko busy sana.
Ni kweli, lakini
Vipi? Kwamba tuko pamoja kwa hili.
Sasa bwana, nakusikia unapiga kelele toka huko na una matatizo gani bwana?
Ndio, nipiga kelele.
Karibu.
Nimekuja wewe leo. Ule mnazi uliokata kule shamba ilikuwaje? Kwa kwako?
Mnazi nimeukata si uko shambani kwangu? Mnazi wangu.
Na kuhusu nini shamba kwako ile wewe?
Mnazi mali yangu.
Mnazi mali yako.
Mali yangu eh. Shamba la kwangu.
Ile mnazi huko katika sehemu ya shamba yangu mimi. Ama kweli wewe mchawi. Wewe mchawi sana wewe. Tena nakwambia wewe mzee, chunga sana. Mchawi kwa kweli. Wewe ni mchawi. Wewe umemuua mkeo. Baya sana wewe mzee. Kama uso wako. Kwa kichawi. Ukarudi ukapofua mwanao macho wewe. Adui mkubwa wewe wa roho za watu. Iwe mwanzo wa mwisho. Vitendo vyako vya kichawi chawi hivyo. Tena nakwambia mimi nataka nikutie kwenye macho kidole hiki. Wewe nataka nikutie kwenye macho wewe. Mchawi mkubwa wewe, mjinga mkubwa wewe. Halafu narudi nakuja kunidhulumu mimi maskini ya Mungu. Wewe msisiri wewe, chunga na dunia hii. Wacha uchawi wako. Huu uchawi punguza wewe. Mbali. Nafika mbali wewe. Nasema kama nafika mbali, bado sijafika mbali, nitafika mbali. Kama wewe mchawi kweli hasa. Mchawi. Basi mimi nitakuonyesha mchawi.
Kwani wewe unataka kunifanyia?
Utakiona. Babu mkubwa wewe.
Bwana katoka na nyumbani kwake kaja. Ikiwa mnazi wangu nimekata haki yangu, kuja hapa mpaka nanipa uchawi, wewe nimempofua mwanangu. Jamani, hivi kilema cha mwanangu mimi niwe mchawi jamani? Mungu, kama mimi mchawi nimemuua mke wangu, nimempasua macho mwanangu, basi mimi nakuachia wewe Mwenyezi Mungu. Yeah. Kama kweli dunia mzigo wa mavi.
Hapana shaka. Vitu vyako nimeviona ni vizuri kabisa. Na kazi unaweza kupata.
Nakushukuru mzee.
Lakini na sharti moja tu. Mshahara kwa mwanzo unipe mimi.
Hilo mzee halina tabu. Halina tabu, limepita kabisa.
Kama hilo umekubali, hamna shaka, sababu unajua sasa ajira ni tabu kidogo. Hakuna kwako. Mimi nataka nikusaidie kwa hilo.
Nakushukuru.
Na Umekuelewa kwa
Shukuru sana. Yalla.
Kazi Asante.
Asante. Asante sana.
Karibu sana. Nafikiri Jumatatu tunaweza kutoka.
Asante.
Asante, shukrani.
Mamba huyu kidogo. Kipande chake.
Bisa wewe.
Alikuwa anavizia mambo ya mchana mchana. Kuvizia nayo ipo.
Haya. Unaleta mambo ya kivyere.
Manake mwanaume asiye na wivu kwa mkeo ujue moto atausikia tu.
Una vituko wewe. Haya, za utokako.
Ah, mashaka tu ya moyo basi. Maana kila mtu analia na jua, jua limeingia mpaka mfukoni. Sasa rafiki yangu ameniuzi sana.
Kwani umetoka wapi kwa rafiki yako unamdai?
Tumekubaliana maanake bora useme toka mwanzo mimi hicho kitu sina kwa sasa, subiri kidogo. Lakini ukiongea naye kwenye simu, oh njoo. Kwa hiyo mtu nafsi yako inajenga matarajio, nikifika nitapata ninachotaka. Kama alivyoniambia kwa matumaini yote njoo. Unafika Kiswahili, oh jua kali, sijui nini.
Mwenzangu. Kiukweli kabisa hali sasa hivi ni ngumu. Hilo tukubaliane. Hali ngumu, jua linawaka. Na hata kama alikuwa anakwenda alikuahidi, pengine naye alikuwa anaahidiwa huko, nitakupa nitakupa, na asikwambie mtu. Pesa aliyokuwa nayo mtu mkononi, hata kama yako ulimkopesha, basi ujue hiyo sio ya kwako mpaka inapoingia kwenye mkono wako upige mahesabu. Umenielewa? Mlikopeshana kwa heri, mlipane kwa heri, msilipane kwa shari. Hebu endelea kuvuta subira. Umevumilia siku ngapi? Endelea kuvuta subira. Mimi hawa wadudu hivi, mtu anaanzaje kuwafuga wadudu? Naogopa, sitaki hata kuwaona. Basi tu sijui nini nasema kimenivutia mimi.
Mama.
Hivi mtu anawachukua kabisa, unawafuga nyumbani kwako?
Oh.
Na siku kijua mtu anawafuga kwenye nyumba yake hata singi. Maana mnyama mnyama hana akili. Mara kachurupuka unakutana nalo bwana. Eh?
Lakini kuwafuga hawa ni kama vile unafuga hatari ndani ya nyumba yako. Na kuna wengine wanafuga simba na rafiki zangu wengine wanafuga simba. Sasa si hatari hiyo?
Simba simba au mbegu ya simba?
Unakuwa na vitoto vidogo, siku moja mara vimeingia kwenye jela. Anatafuta ile nyama.
Kama ndo naeka mlinzi, mwenzangu mimi mlinzi wangu atakuwa Mungu tu wewe. Mimi mbwa tu koko mtu akiweka kwenye nyumba yake siwezi. Sikwambii mtu akafuge na masimba tena ndani ya nyumba machui. Tafuta kuraruana. Ah, siku kakosa chakula. Ah, aka. Mgeni wa watu umetoka huko na shuo lako. La kutafuna. Sichezei mogo mchungu kwa nyanya chungu la. Masimba tena kuyatia mjini. Unafikiri Mungu mwenyewe sikaweka msituni anajua. Kawaleta tena majumbani.
Acha tu. Vipi leo huko mpweke? Simuoni Sapna. Na nimezoea mwenyewe nikija hapa saizi ng'ari ng'ari. Neno hili
Unafikiri nacheka mazuri? Mwanaume unajitia ubabaifu wewe. Kwa nini mbabaifu wewe? Kwa mimi na wewe, Sapna kaingiaje? Kafuata nini hapa Sapna? Eh?
Jamani, sisi ni mazoea, kila nikija namkuta hapa uko naye.
Maana afadhali hata tungekuwa tunaangalia Nachi au Diwani ukasema mkumbuka Sapna. Tunatazama mamamba, Sapna kaingia. Sikiliza nikwambie. Kila unachokifanya nakielewa. Heshima kitu cha bure na kuheshimu. Kwa hiyo kama nakuheshimu, naomba tuendelee kuheshimiana, sawa?
Jamani, tumefikia wapi huko? Mbona mimi sina maana mbaya? Au kwa rafiki yako kumuulizia imekuwa tatizo?
Rafiki yako kwa nini? Kama rafiki yako kwa nini akija unamtolea macho?
Mimi namtolea macho?
Wewe, sio mia, 200. Kwa nini akija unamtolea macho? Eh? Mtoto watu ana raha mpaka naona aibu. Kwa kitu gani asema mwanaume? Una nini? Hebu Unaambia mimi una kitu gani? Yaani leo umenitafuta. Acha ni.
Jamani, kwa hiyo nimemkanyaga nyoka mkiani.
Utajua kama mkiani kama kichwani utajua mwenyewe. Na tena hujakanyaga nyoka. Inaelekea nyoka ni wewe mwenyewe. Lakini fimbo yako ninayo na nitakugonga nayo mwaka huu.
Jamani, tumefikia wapi huko? Mbona mimi sina maana mbaya? Au kwa rafiki yako kumuulizia imekuwa tatizo leo.
Unaanzaje kumuulizia Sapna wewe? Eh? Mtoto watu mpaka anaona aibu kuja hapa. Akikuta unamtazama unamkodolea mijicho, utafikiria fundi saka poteza mshale wa sekunde. Eh? Ananijia mimi. Lakini macho yanakutoka. Mimi mbona na rafiki yako mwenye mijicho ule sefu kuche mimi simkodolee macho. Na handsome kuliko wewe. Eh? Kitu gani kilichofanya wewe mtaje Sapna?
Basi samahani.
Sikia nikwambie, mimi nina roho sina jiwe, sio joto mpaka moto utauona.
Mimi najisikia kuoga joto.
Nina roho sina jiwe, mengine unipunguzie. Unaanzaje kumuuliza mwanamke mwenzangu? Eh? Na mimi namgoja ule puchi.
Onekana na mawazo mengi sana. Tatizo nini?
Tatizo ni ndoa. Hakuna kitu kingine chochote ndo kinachonikwaza ndani ya maisha yangu mpaka saizi.
Unajua si kama nakataa mimi kukua na kupenda sana, ndio maana kuleta katika sehemu nzuri kama hizi ustarehe, upende kuspend na mimi. Ila nahisi kwamba ni vizuri kwanza uendelee na safari yako, utaporudi tukakamilisha swala la ndoa.
Safari si muhimu mbele ya ndoa.
Sasa hiyo siwezi kuambia sana. Unajua ningependa zaidi unisikize mimi.
Sikiliza.
Ninavyohitaji mimi, pata hiyo. Wewe kwanza chukue, kamilisha ile kazi, utakaporudi na kusubiri kwa hamu.
Napendelea tuengemaliza kwanza alafu ndo nikaende safari.
Sio ngumu. Yaani ndoa iko pale pale. Utatinga katika nyumba yangu tu, utakuja kutulia kwa nderemo, vigelegele, shangwe. Watu watafurahi, jamii itafurahia kama unavyohitaji mwenyewe, jamii ifurahie.
Hiyo safari sina hamu nayo kama swali lako. Bora tulifanikishe kabisa. Kabisa, nikiondoka tutamaliza kila kitu.
Sasa mpenzi wangu, naona sijui umechoka kuishi na mimi au pesa ninazokuachia ni nyingi sana sasa hivi. Unajua ukiwa nyumbani utakuwa na usumbufu mmoja ambao kwa nadhani utanikwaza.
Pesa.
Utapokuwa nyumbani utakosa hii fursa kwanza. Alafu ukifika nyumbani si kama utaishi kama hivi. Utahitaji matunda.
Sawa.
Nikihitaji matunda wewe utashindwa kufanya kazi zangu.
Matumizi si muhimu mbele ya ndoa. Ndoa ndo kila kitu. Hata uwe milionea kama huna ndoa ni kazi bure.
Okay. Kama unahitaji ndoa, hakuna neno.
Pole sana rafiki yangu, najua yote ni mitihani ya Mungu.
Asante. Nashukuru kwa kunifariji.
Kutokuwa kipofu sio sababu ya kuwa ukosea faraja, ukosea amani. Jua kwamba na ubinadamu kwa binadamu wengine. Inaniuma sana shoga yangu kutoka hali hiyo, inaniuma sana,
Tamani ningekuwa naona nikuone tena kwa mara ya pili, lakini yote ni kazi ya Mungu. Jifikirie sana.
inaniuma sana. Na kilichonitoa kwa rafiki yangu, nilikuwa nimepata kazi nako Naona sina jinsi wala sina mwingine ila nikufuata wewe rafiki yangu.
Inaniuma sana nikisikia hivyo.
Jua kwamba hii ni mitihani. Kuvunjika kwako leo sio mwisho wa hunzi. Mungu yuko pamoja na wewe na Mungu bado hajakusahau. Pole sana.
Asante. Haki inaniuma sana, naumia sana.
Ndio huko. Nani kakutandikia huko?
Mafunda baba kanitandikia.
Unakuona unalia. Unachukuliza nini mama? Sawa. Haya, mwanangu, kinachokuliza nini mwanangu? Una njaa? Unanyanyaswa? Tatizo nini? Hmm? Ni baba yako nipo, niambie. Tatizo lako nini mpaka unalia mwanangu?
Hivi baba, mamangu ndo alishafariki zamani sana,
Nafahamu hilo.
nami hali yangu ndo kama hivi, kipofu, sioni.
Nakuona.
Hivi kwani nitakuja kupata mume wa kunioa mimi baba?
Lau. Utaolewa. Utaolewa mwanangu. Kwani hiyo hali uliokuwa nayo ni kazi ya Mungu mama. Kuna vilema wangapi wanaolewa kuliko ni wewe mwanangu?
Baba usinipe moyo. Kwani mimi sitopata mtu wa kunioa?
Hapana. Mimi kwa macho yangu nimeona vilema wengi wameolewa na wanaume zao na wanazaa watoto kuliko ni wewe mama. Una mapungufu gani mwili wako? Unauona mzuri tu mwanangu, una mapungufu gani?
Kweli baba?
Utaolewa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe ukupenda uwe hivyo mama, lakini Mungu mwenyewe ndiye akakuweka hivyo. Basi atakalo Mungu wa mama. Lau futa mchozi wako. Basi basi
Baba, kwani mimi nitaolewa?
utaolewa mwanangu. Nyamaza mvua ndani eh?
Yaani ulivyonielekeza. Sawa, nimekuja pale mpaka kuna mzee yule mzee wa pale kwenye kona pale. Wacha huko ndio akanifahamisha, nikaja moja kwa moja na nilipokuwa naingia hapa nikasema hii nyumba pengine itakuwa si.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana Salim. Huku huwezi kupotea. Nikikufahamisha kwamba tuseme kwa mfano njoo nyumba gani? Hizi nyumba za huku unajua zina namba kabisa.
Eh?
Mimi ningeweza kufahamisha nyumba namba ngapi ungeweza kufika?
Hii nyumba yote ya kwako hii?
Hii ni ya kwangu.
Acha basi acha tena.
Alhamdulillah.
Nyumba yangu kabisa. Hii kwanza kabla hatujaendelea, gari la ng'ombe lipo.
Gari la ng'ombe lipo. Lipo.
Tunalopigia kazi mwanangu, tunalo tuweka kule kijijini.
Wallahi bwana Salim, furaha yangu hasa leo haimithiliki.
Naam.
Haimithiliki kabisa. Na naomba uelewe hivyo kwamba leo nina furaha kwamba nimeona tena ndugu zangu, majembe wangu, yani nyinyi ndio kila kitu kwangu. Na afadhali umekuja, kuna kitu ambacho ilikuwa ni muhimu sana hasa.
Usijali bwana Athmani kwa hilo.
Nataka unishauri sasa, nishauri ndugu yangu, maana mimi nina shauku unishauri, nafanyaje? Nafanyaje manake hapa ndo tayari mimi. Au ndo maisha yatakuwa yameisha hivi, tunaenda hivi hivi. Hebu nishauri ndugu yangu, nishauri.
Unajua hapa kwako kuna kitu kimoja hakijatimia. Angalia kitu hichi hujakitimiza mwanangu.
Kijijini unaweza, unajua.
Hakijui lakini nakijua. Maisha kiwa kimoja hakipo ndani.
Hebu niambie Iko kitu kilichopungua ninunue nilete katika nyumba yangu. Niambie bwana Sai.
Nataka utafute mke.
Eh?
Nataka utafute mke. Oe, swala zuri sana. Hakuna kingine chochote. Maana hii nyumba ni kubwa sana. Wewe unahitaji kufuliwa, unahitaji kupikiwa. Kutoka kazini umechoka. Sawa? Ukiingia tu hapo ukija kukuta mtu anakupokea hapo mlangoni. Karibu mume wangu. Chakula kiko tayari, nguo zako safi. Utakwenda kazini unaamshwa, nguo zishapigwa pasi, umeandaliwa, unavishwa. Unaona?
Mbona leo Salim umeongea pole?
Ni kitu muhimu sana.
Leo yani hadhi yangu.
Kitu kimoja ni kwamba unapotaka kutafuta mke lazima uje kijijini. Umeona eh? Yaani kule kijijini wanawake wanalelewa katika mazingira mazuri kabisa, yaliyo bora na imara.
Sawa.
Wajua nyinyi, wajua ile jambo mnaloniambia sikutegemea kabisa. Kama mnaweza kunishauri, wajua ile jambo sijui nasemaje bwana Sai.
Sasa
Hapa mjini hapa.
ndio.
Hapa kupata mke kazi. Maana yake inabidi ukioa uoe mke wako.
Naam.
Wapemba wasema usioe mke mkengwa. Wajua mke mkengwa?
Ndio. Nafahamu sana, nafahamu hiyo.
Eh?
Labda Kiraka. Unafahamu mke mkengwa?
Ah, kwani kule kijijini sisi tunapo
Mke mkengwa unaelewa baba? Kitongoji huko.
Endelea, endelea, endelea.
nafahamu.
Hapo wanasema kujenga familia na kusubiri kufa. Eh bwana,
Basi insha, tuseme insha Allah.
inshallah.
Kule ni nyumbani bwana, usiwahi.
Odi bwana Mwinyi. Bwana Mwinyi, bwana Mwinyi.
Oho, msisi wa msisiri mwanangu.
Naona mwenzangu mpeta unao.
Bwana huu si mpeta bwana, hii grade 1 hii. Haya. Habari za huko?
Mama, huu bwana wako.
Ndiyo bwana. Kama ni wangu mwanangu nipe.
Nikupe mwenyewe sasa, mimi nitembelee magongo. Tembelee magongo.
Basi ndio hayo. Naam.
Bwana lisio la mwomba jamvi.
Akaja mwingine
Akalichukua ile jamvi wa.
Kuna nini?
Bwana Mwinyi.
Naam.
Yule binti yangu bwana, kila akikaa kilio chake anataka mume. Hana raha hata kula siku mbili hizi, hali kwa raha.
Sasa kwa nini huyu kaona mume hujataka kumpa?
Hapana. Hana hata mchumba.
Sasa kuna kipi zaidi?
Wewe bwana, si una mtoto wako yule wa kiume?
Naye mwanangu nimemzaa. Na kama mtoto anataka mume, huyu mtoto ni wake.
Ha?
Nakwambia kwa hili usiwe na wasiwasi. Hili sitaki uombe. Nataka unambie bwana, nataka watoto wawane.
Bwana, siamini macho yangu unachosema.
Mimi najua changu ni chako na chako ni changu.
Sawa sawa.
Mtoto wangu na mtoto wako wawane.
Tunatoka kwenye urafiki, Sijui nikuachie siku ngapi.
Tunakuja kwenye undugu.
Hili unipe jibu.
Mimi nataka siku mbili, ya tatu nitakupa jibu.
Sijui nikamwambia yule binti.
Kamwambie, kwani usimwambie? Huyu mtoto mimi ni Mwinyi. Kama ni Mwinyi nimezaa na mtoto wangu atakubali kwa hili. Kwa nini asikubali? Mwambie. Tena mwambie najiamini. Kutia aibu kwa lipi? Maana nimezaa, kukubali kama nimezaa.
Na unajua watoto zetu tuwazaa hapa Pemba, ukisema mzazi tu anajinamia.
Basi ndio hiyo. Watoto wetu tumewalea na wameleleka. Lazima wasikilize sauti za wazee zinasemaje.
Basi bwana, mimi ombi langu ndio hilo.
Basi na kwa hili usiwe na wasiwasi.
Narudi nyumbani. Basi bwana, mimi nashukuru, naenda zangu na wewe endelea na kazi yako na mpeta wako.
Hii bana ni grade 1, unapasha pasha jua.
Grade 1 wapi mpeta? Haya bwana Mwinyi. Kuna kale kajinyimbo kale toka niko kule lakini na kusikia unaimba umenikumbusha mbali. Kweli.
Ah, karibu bana.
Haya bwana wewe.
Karibu msisi we.
Bwana kama hivi.
Nimelipokea hili. Halina wasiwasi.
Bwana nisalimie shemeji.
Inshallah nitakusalimia bwana. Nakwambia mwenzangu, hili ni tatizo. Na mimi yule ni mwenzangu, damu damu damu. Lazima hili mwanangu nitamwambia. Kwa nini asilikubali? Hili atalikubali. Wacha nimalize malize karafuu ili nipate kumpika huyu kijana, kwa sababu yule ni mwenzangu. Lakini mara hii nakwambia karafuu saidiwa sana huyu mara.
Sasa mwanangu, sikiliza. Yale makuni juzi vipi umemaliza kuwakata yote?
Sio.
Toka hapo bwana barabarani.
Pita juu kama una haraka.
Pita juu vipi?
Pita juu.
Kusoma sheria bwana.
Oya nyazo wa mjini msichanganye, sio mnakuja huko vijijini mnaanza kuleta dharau zenu.
Bwana mimi nimesema hapa ondokeni barabarani.
Umesikia?
Ye vipi bwana? Hii barabara sisi watu wote bwana, sio yetu.
Pita juu mjomba hivyo.
Sikiliza, sikiliza.
Pita juu kifo.
Bwana hapa ondokeni. Ondoa. Ondoa barabara bwana. Ondokeni barabarani.
Tuone sasa kapitani. Wewe vijana jeuri.
Ondoka barabarani bwana, ondokeni.
Hapa tuondoke.
Ah, subirini.
Kuja na gari yako tu tuje maoni kama hivyo. Ah, pita. Pita. Hatuondoki. Pita. Wewe uko mjini na sisi ndio mastaa vijijini, mastari vile vile na sisi tunakuja. Lete.
Si atuogopa.
Silete sasa.
Alafu we mzee wewe acha kutuchanganya, sio umesikia?
Acha pite.
Acha kutuchanganya wewe.
Bwana ondoa gari lako bwana mzee.
Ili sio dude.
Waambie hao vijana wako waondoe vitu vyao.
Hii ni ajira.
Nini?
Oh, wewe. Bwana, wewe mzee, wewe ndio kiongozi wao.
Pasua.
Pasua mpira.
Ah, kwa hatuwezi.
Ua ng'ombe yule.
Wewe.
Ua ng'ombe.
Unajua thamani yake ng'ombe?
Tunapasua mpira wewe, tumesema hapo. Uondoke.
Waambie hao vijana wako.
Wewe unamshika. Unamshika.
Mama,
Naam.
habari za siku?
Nzuri.
Wajua nimekuja safi, nimekuja tokea asubuhi lakini nipita hapa nyumbani leo hii kule kondeni kwangu la shamba leo nilikuwa nanunua.
Ndio. Sawa.
Sasa hivi narudi, nimeona bora nipite angalau nikusalimie hapa.
Asante sana, tunashukuru.
Lakini umeshindaje?
Hatujambo.
Unaenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu.
Sasa
Ehe.
nimekuja na wazo moja. Lile la kwanza umenisaidia vizuri. Sasa hivi natafuta mke. Nataka nioe.
Kweli baba?
Wallahi lazim.
Mimi ninaye mtoto wa marehemu dada yangu.
Itakuwa vizuri kweli kweli.
Ni kweli, lakini mlemavu wa macho. Utaweza?
Kipofu tena. Kipofu?
Ndio.
Sasa mama kipofu ataweza kunihudumia vipi?
Lakini baba, mlemavu naye ni mtu.
Pamoja na hivyo mama, lakini hapo tusameheane.
Sawa, wapo kijijini wengi.
Kama ingekuwa
Kwangu mimi sina baba. Isipokuwa labda kwa jirani. Mimi ni huyu tu.
shukuru sana kwa msaada wako.
Haya, asante, karibu sana nyumbani.
Ngoja nikuachie na
Mwanangu Salim,
Naam. Naam.
kuna mambo mawili muhimu mwanangu katika maisha.
Ndio.
Jambo la kwanza, nataka ujue Salim kama sisi ni maskini.
Nafahamu hilo.
Kama ni masikini, kitu tunachotegemea ni hiki kimoja, ni gari yetu hii ya ng'ombe. Ili tuwe vizuri, basi ile gari uitunze.
Ndio.
Sisi tuna ng'ombe. Ng'ombe umlishe na umpe maji anywe.
Ndio baba.
Haya ushafanya
Baba nishafanya kwa sababu nilivyosikia unaniita ile ng'ombe mwacha bondeni kule anapata chakula kidogo.
kule chini kule,
Akishatoka kule namleta nampeleka pale mtoni kabisa namleta nyumbani.
ni sawa sawa.
Mzee Mwinyi, shikamoo.
Marahaba, marahaba, salama. Habari zenu huko
Safi mambo. Nitakuja maskani.
mwanangu?
Naam baba.
Hawa vijana wakupenda sana
Jinsi ninavyoishi nao baba. Naishi na watu vizuri.
na ndio vizuri, kwa sababu hata mimi babako, mimi na mzee Msisiri hapa kijijini wanatuona kama si hapa ndio watu wa kijiji, wakuu wa kijiji. Jambo la pili,
Naam.
Jambo la pili, mimi nataka uwe na furaha mwanangu.
Nina furaha.
Ile kazi ulionituma tayari nishakupatia huyo mke.
Sawa, ila naomba nikuulize hapa. Huyo mwanamke umempata kule wapi kule? Yaani umempata nje ya mji wa kwetu hapa au umempata hapa kijijini?
Mimi nakwambia sijaenda Micheweni, sijaenda Maziwa Ng'ombe, sijaenda hata kwa jirani. Yupo hapa hapa kijijini kwetu.
Hapa hapa.
Hapa kijijini. Kabisa. Mtoto mzuri, mweupe basi tu. Ni mtoto wa mzee Msisiri. Salim.
Naam.
Sasa mbona unanipa mgongo? Sasa na mimi nikikupa mgongo? Mimi nataka nikisema na wewe tuangaliane. Sawa? Nataka tuangaliane mwanangu. Mtoto wa mzee Msisiri, mtoto mzuri, mweupe, mtoto na heshima zake, hata wazazi wake. Mzee Msisiri hapa hujasikia hapo hata siku moja gombana na mtu.
Baba, yule sasa mtoto mmoja tu yule.
Mmoja tu. Na ndiye huyo. Vipi?
Lakini baba, sawa.
Lakini nini?
Naomba unipe kwanza muda kama siku moja au siku mbili hapa na mimi kwanza mwanao nijifikirie.
Mimi mwanangu, mtizame yule mtoto, mtoto mzuri.
Mimi namjua.
Mtoto kaumbika.
Namjua.
Mweupe mweupe basi, mweupe mweupe basi kama baba yake upe wake.
Mimi nafahamu baba, lakini naomba unipatie siku moja au siku mbili.
Kasoro yake ni moja tu mwanangu. Macho. Basi. Na macho ya Mwenyezi Mungu ndiye anayemuumba.
Mimi nishakuelewa baba.
Maskini. Dada mzuri. Ona shepu. Lakini kipofu jamani. Ningekuwa mzima ningemuoa. Ningemuoa kabisa.
Bwana anapokuambia Kifoi hapa kwa sale yale hapa kwa nyuma hapa.
Napapata
kwenye ule nini mwembe mkubwa. Bwana ile nyuki sasa hivi nakwambia tayari kufuliwa kabisa.
Hey. Sasa mwanangu wewe kwa nini usiniambie mapema tukifuatia?
Kila kitu kimya kimya, kimya kimya, mbote kimya kimya.
Sio mambo kimya kimya.
Oya. Wale uko hivyo rafiki yangu hata umekuja maskani yani wewe uchangani.
Mwenyewe namshangaa. Tatizo nini?
Hamna. Unajua Duli. Da. Mimi niliwaambia kwamba nataka kuoa sasa kwa sababu umri ushakwenda, tafute mwenzangu.
Da vipi?
Sasa mwanangu hilo ndio tatizo.
Hilo jambo zuri.
Sasa kitu ambacho kinachoniumiza kwamba nimemwambia babangu, sawa mzee, amwache majukumu yote, tafutia baba mtoto mke unayempenda wewe. Unaona? Kwa sababu unajua kijijini kwetu, tafutia mke unayempenda wewe.
Kula wazazi.
Sawa, mimi nitamuoa. Lakini wewe mtiifu tu, ushanitafutia wewe, hata kama akiwa nini nitajua wewe ni wewe. Sawa. Lakini kitu hichi
Kipi mtu wangu?
kimoja, yule mwanamke ni kipofu. Haoni, ni kipofu. Haoni, haoni, haoni sasa.
Muoe baba, muoe.
Mimi nakushauri mwanangu, usije kwenda kujitia kisimani. Usije kwenda kujitia kisimani.
Nimesha kujitia kisimani bwana mimi. Kujitia kisimani? Ah, hapana.
Nakushangaa mwanangu.
Salum sikiliza. Yaani hapo na faida hizi mbili. Kitu cha kwanza, yaani unaweza ukaingiza mwanamke aina yoyote ndani bila mwenye kukuona kama mume wangu kaja na mwanamke.
Haya. Nafikiria hayo. Hayo ndio
Alafu vile vile yale ni maumbile kampa Mungu, utapata kwa Mungu.
Abduli, huyu siku zote hana maneno kuongea mwenyewe.
Ana mawazo finyu.
Mimi nikamuoa yule.
Mwanangu.
Yaani nikitaka ile chooni, twende bondeni, twende wapi?
Tatizo, ngoja tumuulize kitu. Ngoja tumuulize kitu.
Wewe unamtaka?
Wewe unamtaka, wewe ukitoa unamtaka.
Sasa tutakuwa miwani sina.
Mwangalie. Mwangalie.
Itabidi sote tuvae miwani sababu
Ah. Ah.
Yale yale. Kumbe mtu wangu huyu yeye mwenyewe anakugumizia wewe, yeye mwenyewe anayeogopa. Sasa angalia hiyo issue.
unataka okay, nakuuliza swali moja sana.
Hebu tizama.
Sawa, nisikilize kwa makini. Je, kazi za wazazi unazitaka uzitaki?
Kusikia.
Sasa ndio hapo.
Lakini mwanangu hiyo nayo neno.
Ndio hapo kitu ambacho kinachoniumiza mimi.
Sikiliza bwana.
Yaani baba, sawa? Baba kama baba, sio kwamba anachokisema mara nyingi sijamjibu, lakini mmenyamaza kimya. Sawa, lakini ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana. Baba kama baba akizungumza kitu Mtihani wake. Nitamtia aibu mzee wangu. Lakini kwa yule mimi simtaki.
Ya?
Simtaki, simtaki na nitahama.
Tena mwanangu
Akinifukuza nitahama. Simtaki, simtaki, simtaki kabisa. Yule simtaki.
basi mwanangu haishi hivyo unavyofikiria. Umesikia?
Simtaki, simtaki.
Wewe kitu ambacho ukitaka itakuwaje lazima kulazimishe.
Simtaki. Mimi nakwambia kitu Bwana, bwana, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Unaona ng'ang'ania tu wewe mwenyewe utaki.
Salimu mwanangu kanivua nguo.
Kakuvua nguo kivipi?
Nimempa mke kakataa kumuoa mtoto wa mzee Msisiri.
Mtoto wa mzee Msisiri yupi?
Huyu mlemavu wa macho.
Huyu kipofu?
Kakataa ati ni kipofu.
Wewe ulioa kipofu?
Hata kama, lakini wazazi wangu hakunichagulia huyo kipofu.
Mimi naona kama imepungua hivi.
Lakini yule mwenzangu, yule tumeishi, yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo, mpaka leo twazeeka pamoja.
Ni mwenzako wewe. Si yule ni mwenzako wewe. Sio yeye mtoto wako. Mtoto mdogo kama yule hajawahi kuoa. Eh? Ndio kamuoze mwanamke kipofu.
Hata kama, lakini aliniambia nimpe muda siku 3. Na mimi mwenzangu nikamwambia, eh? Kwa nini hakuniambia pale pale?
Kwanza angalia hali ya dunia sasa hivi ilivyo. Huwezi kumpa thamani mtoto kiasi kama hicho akaoa mtoto kipofu. Unajua watoto wa siku hizi wakioa, nasikia bwana, wakishakuoa wanataka kuchukua wake zao, watembee nao barabarani na mbwembwe. Sawa? Sasa wewe unakwenda kumuoza kipofu mtoto wako. Atembee naye vipi?
Lakini bwana Hamisi, kipofu naye ni mtu katika jamii.
Wewe ulioa kipofu?
Mimi sijaoa kipofu.
Sasa tena utakumdhalilisha mtoto?
Lakini wazazi wangu walinipa yule ambaye kuwa ni mamake huyu.
Walikupa wao ndio ni barabara, lakini wao walikupa mtu mwenye macho. Hawakukupa kipofu. Ina maana urafiki wako wewe na mzee Msisiri umwadui mtoto.
Sasa ni uadui kumpa kipofu?
Umpe mkubwa, mtoto mdogo unamwozeshaje kipofu? Wewe ndio unamdhalilisha mtoto. Wewe unakuja niambia mimi kama mtoto kadhalilisha. Wewe ndio unamdhalilisha mtoto.
Mzee Ulanda,
Kwa kuwa ni mwanao.
mimi nilikuita unisaidie huyu mtoto arizie ya yule.
Kwa kumdhalilisha mtoto. Mimi nikifikiri unaniita kwa shauri mzuri. Kumbe unaniita kwa shauri ya mtoto watakumuoza kipofu kakataa. Good. Mtoto kafanya jambo la maana kabisa kabisa. Na kwa hilo sitakuwa pamoja na wewe.
Sasa mimi nitamjibuje mzee Msisiri?
Kwani ni nani?
Nitakaa nayeje?
Kwani huyo Msisiri ni nani?
Yeye ni mwenzangu katika kijiji hapa.
Si kaumbwa kama wewe?
Ndio.
Basi mjibu.
Yule bwana. Ng'ombe mbili.
Ha?
Ng'ombe mbili tumekula mpaka tumeiacha hivi hivi.
Nakwambia yule bwana ndio kazi ya mzee Puche. Ile ndio kazi yake. Mimi chakula ninakichukua mkobani. Lazima niwapeleke hapa.
Sasa wewe una nyumba mbili upeleka wapi bwana?
Ah, napeleka nyumba ndogo nitafanyaje?
Atende haki.
Kwa nini wenze? Tutakwenda gawanya.
Ukagawe.
Ehe.
Nyumba mbili zote kwa eneo. Utende haki.
Mimi na mwenzangu huyu tumekula tumekiacha pale pale, sasa wabeba.
Bwana wajua tena kuna watoto nyumbani.
Hivyo eh?
Basi bwana anajipendekeza bwana, nataka apendwe.
Shekhe pale mimi mpaka dua litakunishinda na sinzia.
Bwana. Bwana ule mchele mpaka sasa unanukia.
Lakini si huku mkobani?
Eh? Na huo ule mkononi bwana.
Bwana wewe njiani kwako si huku?
Nataka nipite.
Wapita pale. Twende tukusindikize bwana.
Maana bwana. Lakini sasa shughuli kama hizi kama zinatokezea kama mara tatu nne kwenye mtaa, naona tukanenepa.
Mimi bwana, kuhusu binti yangu
Ndio.
ikifikia tu mimi pale nitachinja ng'ombe hata 10. Watu watakula. Nyinyi nitaki nifanye vurugu kuliko hata hii. Puche nani bwana?
Karibu na hiyo harusi yako nataka nikae siku tatu siku kitu. Nije nipate ile nafasi ya kuingia.
Ule haluli.
Nila. Unajua? Sawa. Nitamwambia lakini na mimi
Nataka ule alafu ukapate mtoto mwingine mzuri.
Wa mwisho.
na mimi
Msisi, umsikia lakini.
bwana.
Nimemsikia.
Sawa bwana, mimi naenda kwanza nyumbani.
Asema.
Bwana Mwinyi, tuyaacha twende bwana. Bwana Mwinyi, mimi nimekumbuka toka tumeongea sasa wiki hii ya pili, na wewe ulisema niachie siku mbili utanipa jibu.
Na ndiyo nilivyokuambia.
Haya bwana, kulikoni majibu yale? Mbona hujaleta?
Sasa mzee Msisiri, nikwambie, niachie wiki moja tena.
Hapana.
Kwa nini?
We yule mtoto wako.
Mtoto wangu nimemwambia, lakini mama yake yuko kijijini. Ngojani mpaka arudi hapa tuyamalize.
Sikiliza Mwinyi, wewe ndio kichwa, wewe ndio baba wa familia.
Najua hilo, najua
Ukiliamua wewe limekwisha, hapana ugumu lolote.
hapana huko.
Sasa nini tatizo?
Lakini sasa kwa nini simshirikishe na mwenzangu? Yule mtoto tumezaa sote.
Sawa, kuna mambo ya kumshirikisha, lakini tulivyoongea wewe na mimi pale kulikuwa hakuna haja kufikia hapa.
Hiyo nakubali, lakini sasa kuna utumbo wake wa kukeni.
Haya sasa nipe
Ndio hili kapeleka hilo jibu huko kijijini.
ukweli wa mambo, manake mtoto wangu rafiki yangu anapoongea hata mimi mchozi.
Hata na mimi juzi nilimuona hapa nyuma ya nyumba analia, nikamuuliza mama kunani? Akanambia ami niachie. Sasa hii mimi baada ya wiki moja nitakupa jibu.
Hakuna haja wiki moja, mtoto wako mwenyewe. Wewe uliona toka lini nazi kavunja jiwe? Nazi yani nazi haiwezi kuvunja jiwe. Mtoto wako mwenyewe kweli akushinde?
Msisiri, Msisiri,
Yaani ungoje muda, umenipa wiki mbili sasa unanizidisha wiki. Mwenye tatizo liko eh?
niachie kesho. Nataka unipe kesho. Kesho tu. Mama toto akiingia hapa nitakuja nyumbani.
Ujana dume utakushinda Mwinyi, ndevu hizi.
Haunishindi Msisiri. Haunishindi. Ni utu uzima.
Mwenyezi Mungu sikatufaradhisha sisi wachunga.
Abe. Haya, asante. Haya.
Mjomba anatoka.
Ndiyo anatoka.
Halo. Natamani ningekuwa naona, ningekuwa nakusaidia kazi zako na kufulia na kukoshia vyombo na hata kondeni tungeenda wote.
Usijali mwanangu, nimekusamehe. Kwani ulipokuwepo mzima ulikuwa ukinifanyia.
Kweli?
Ndiyo.
Natamani sana nikusaidie, kwani hata huko nyumbani natamani baba anisaidie, nimsaidie, lakini ndo nakuta ananisaidia yeye kwa hali yangu nilionayo.
Ni sawa mwanangu, usijali. Pole sana mwanangu. Hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Unisamehe mama.
Bila samahani mwanangu, usijali kwa hilo. Umenisikia mama? Jipe moyo mwanangu, usijali.
Haya.
Vipi nikupikie?
Oh, usinipikie, mimi nishakula, nimeshiba, nimekula asubuhi mapema baba kanipikia. Afu nimemwaga nakuja kwa halo, kaniambia nenda usichelewe kurudi.
Ni kweli?
Ndio nimekuja.
Haya, asante mama.
Kuna kitu kinanikwaza.
Kitu gani tena mama?
Halo, hivi kwani mimi nitaolewa?
Utaolewa mama.
Kweli?
Kweli utaolewa. Haijafika riziki yako tu, lakini utaolewa. Kwani wako walemavu zaidi yako na wameolewa. Na wewe utaolewa mwanangu. Umesikia mama?
Ni kitu ambacho kinanikwaza sana. Na nimetoka huko kwa ajili ya kukwambia kitu hicho.
Usikate tamaa mwanangu. Umenisikia? Wako wengi tu zaidi yako na wameolewa.
Odi odi.
Rau. Mbona hivi?
Baba mgeni.
Nipo hapa. Vipi mwanangu?
Shikamoo.
Marahaba. Umekota wapi?
Nilikuwa na gari hapo na drive hapo mtaani, mtaa wa pili hapo, ni kasoro kidogo tu mzee wangu ni mgonge. Sasa nikaona ni vyema nimuulize anifahamishe hapa ili kusudi nimlete ili ndio hivyo mzee.
Rau. Ni mara ngapi mama mimi nimekukataza kutembea peke yako? Kwa nini lakini?
Baba, nilikuwa nimeenda kwa halo Asha.
Pamoja na hayo mwanangu, lakini kwanza jihurumia hali yako uliokuwa naye mama. Hali yako sio ya kawaida, sio ya kutembea peke yako.
Kwa nini unataka kujitafutia matatizo mwanangu?
Ah, baba amekusikia.
Eh?
Baba, huyu hapo anataka kuongea na wewe.
Ni kweli.
Sasa huyu umemleta kuongea na mimi au kakuokoa kwenye ajali?
Nimemuokoa kule lakini nina mazungumzo zaidi, naomba uniruhusu tuzungumze kidogo.
Ongea, nakusikia, ongea tu.
Mzee, mimi nimempenda sana binti yako kwa sababu yani kwa ufupi ningeomba idhini ikiwezekana nimuoe niondoke naye binti yako.
Lakini wewe bwana, ndio hizo ndio heshima gani bwana wafanya wewe? Heshima gani wafanya hivyo? Si Wapemba hatuna mila kama hizo. Kama wewe mtaka binti yangu, basi umlete mshenga hapa au wazee wako waje tuongee wakubwa. Sasa wewe waje moja kwa moja uje kunitusi wewe.
Samahani mzee.
Sisi Wapemba hatuna mila hizo.
Ni shauku tu mzee, nimekosa.
Ukosei wapi mfanya kusudi wewe? Kwa nini bwana wewe una wazazi kama mimi?
Nitafanya hivyo nao mzee.
Sasa kwa nini unakuja kunitukana mimi wewe?
Nimekosea.
Au ulivyomwona mwanangu kipofu basi wafanya hivyo?
Nitafuata utaratibu kama ambavyo inatakiwa. Ningeomba uniruhusu ili ikiwezekana siku hizi mbili tatu nije na mzee.
Baba, naomba mkubalie.
Na nia ya kweli mzee.
Sawa, nimekusikia.
Asante.
Sasa naomba ufanye hivyo bwana.
Nitafanya hivyo.
Kama mtaka mwanangu basi utumie utaratibu, na ndio mila zetu sio Wapemba.
Nakubali mzee.
Lakini sio tu ufanye mambo ya kiovyo ovyo, hapana. Mababu kwa mababu si hatuishi hivyo.
Basi mimi mzee nakuahidi kwamba siku hizi mbili tatu nitaleta wazee wangu na tuanze utaratibu kama ambavyo sheria inaeleza.
Au wewe si Mpemba?
Mimi ni Mpemba mzee.
Sasa kwa nini wafanya hivyo wewe?
Mimi ni Mpemba wa Pujini mzee.
Mimi nishamkubalia tayari.
Basi inshallah.
Haya sasa.
Raha, umesikia kauli ya baba? Basi tarudi tena siku hizi mbili tatu, sawa?
Karibu.
Asante sana mzee.
Asante, wewe nenda tu.
Mzee nani vile?
Mimi naitwa Mzee Msisili.
Basi sawa, asante.
Uje na adabu uwanjani kwangu bwana.
Taonana mzee Rau. Basi mimi naenda mama. Haya, takuja.
Haya, Rau. Twende.
Mzee basi asante bwana.
Asante, twende ukapumzike.
Mungu akubarikini sana.
Amina.
Mbaki salama mzee.
Haya.
Karibu.
Haya, asante.
Haya, asante, wewe nenda tu bwana. Sasa Rau.
Baba.
Mwanangu. Unamkubalia yule mtu mmeokotana njiani mpaka hapa? Unamjua wewe yule? Sasa kwa nini umemkubalia wewe mwanangu? Una hali yako kama hiyo wewe, kwa nini? Mimi namuona, lakini namuona kavaa suruali yenyewe alovaa matako yako nje. Twende na adabu na mwanangu, pamoja na upofu wako, pamoja na hali yako, aje mtu mwenye heshima zake bwana.
Ndugu yangu, mshauri wangu, kaka yangu Salim amenishauri jambo zuri kabisa la kuoa, hikma nzuri, ila swala lipo, mke gani ambaye atanifaa mimi kumuoa? Nimemuona yule msichana kijijini, ni mzuri, ana vigezo, anavutia, ila ni kipofu. Hiyo ndo kasoro yake. Na hapa mjini sijui itakuwaje. Hapa mjini hapa oleki hapa. Ngoja tumuombe Mungu. Sijui nitafanyaje, sijui.
Salim, unao taarifa kama mwanae mzee Msisili anaolewa?
Wacha wewe.
Tayari minong'ono imeshaisikia mtaani.
Yule kipofu?
Yule kipofu alikuwa haoni kabisa anaolewa.
Nasikia anayemuoa ni Asumani.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo Yule mimi yule lakini alikuwa moyo wangu yule, sema ndio hivyo tu mimi Mungu mwana kipofu.
Yangu alipata yule.
Sasa namuoa nini yule kipofu? Wewe mwenyewe unamuoa mpaka mimi nikamuoa. Yule anamuoa rafiki yangu mwache.
Mwanangu achana na mzee.
Wewe mbona hujamuoa? Wewe ushamuoa?
Mimi mwenyewe nilikuwa mkimzoea siku
Eh? Wewe unamtaka. Watu kama humtaki.
Yaani mzoea.
Ndio muangalie katoka mtu mjini huko. Yule ana pesa zake.
Tena pala tu mshikaji wenyewe.
Wewe, yule ana pesa zake yule afadhali. Wewe huna kitu. Eh, yule ana pesa. Sasa kuchukua mjini kidogo na pesa za kutafutia mfanyakazi, lakini huko shamba ndio kutafutia. Kwa mimi ndio kwa sendi bondeni kuangalia ng'ombe.
Ile injini ya ukweli imetulia.
Pumbavu. Mwanamke mzuri mashallah, lakini ndio hivyo tu.
Eh? Kaumbika kike.
Eh, unamtaka ulikuwa unamtaka?
Ah, kidogo anakupiga macho vitatu zote.
Sasa kama namtaka, siku zote, kama alikuwa unamtaka siku zote, kwa nini uje kutoa posa wewe?
Wewe ndio alikuwa besti wangu sana. Nilikuwa Salu, sikiliza.
Mpaka mtu kutoka mjini kaja hapa.
Nisikilize Salu.
Eh? Ah.
Nilikuwa sijajipanga kaka.
Acheni habari hizo bwana.
Ile injini ya ukweli nakwambia jamaa kabahatika.
Acheni habari hizo. Acheni habari hizo bwana.
Mimi nakwambia.
Eh? Ah, niko na mtaki, je, hutaki kuoa? Eh? Wewe hujamuoa.
Umeona na uso lake kwanza?
Basi ndio ni wako. Sio ni mwangu mimi. Ah, la hasha.
Bimu, shemegi yangu, nataka tunakumbushana manake, wala sisemi kama hujui wajibu wako, lakini nataka kukazia tu. Sasa huyu ametoka katika mamlaka moja ameingia katika mamlaka mengine. Yeye yupo kwangu sasa, kule alikuwa kwa mzee, sasa amehamishiwa kwangu. Kwa hiyo lolote litakalotokea mimi ndo nitakuwa masuuli, mimi nitaulizwa, mtu wa mwanzo kujibu masuala yote kuhusu. Kwa hiyo ninavyokutaka uzidishe mapenzi na dada yako, jitume zaidi. Mpende, mpende mpaka yeye mwenyewe ajue kama dada yangu ananijali. Wakati mwingine usingoje mpaka akuite fulani, naomba kitu fulani, umuhisi tu kama mtoto vile. Umuulize dada, unataka nini sasa hivi, hauna nani? Umenifahamu nani? Na mke wangu mpenzi yupo dada yako nani, mdogo wako hapa. Kwa hiyo yeye atakuhudumia mambo yote, wewe wala usifanye ajizi. Mimi nikiwepo, niambie nataka kitu fulani, nataka kitu fulani. Umeona? Huo ni wajibu wangu. Umesikia mpenzi wangu?
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine usifanye ajizi kwamba labda watu nitawachosha na nini, we sema tu. Sawa? Ndio hivyo. Sasa tusemeje? Umetayarisha nini leo?
Leo nimeandaa wali na mchuzi wa pweza, shemeji yangu. Au hupendi?
Umempika yule pweza?
Nimempika shemeji.
Bora umpike tena, amekaa wiki nzima kwa freezer.
Mjini hapa.
Mimi mbona naendelea kushambua sikarafu. Alafu najua kwamba mimi sasa hivi nishasahau. Kwa sababu kipindi kile bado niko huku kijijini. Yaani nilikuwa nachuma mpaka shilingi 30 kwa siku hizi. Lakini sasa hivi sijajua na mambo ya mjini tena alivyo nini. Sisi na magari. Ah, najua mjini ndio mshale mambo. Mambo magari nini. Lakini bado mzee tunakumbuka kumbuka mambo madogo madogo najua tena.
Kwa hiyo mambo ya magari na nini na nini ndio mmesahau huku kwetu. Huku kwetu bwana, nyumbani ni nyumbani.
Hamna.
Ami.
Alafu kuhusiana na Rau vipi mjomba? Rau bado yupo, mbona sijamuona toka nimefika?
Lawa ami yangu kaolewa.
Mjomba Rau kaolewa?
Kaolewa eh. Yuko mjini huko na mume wake. Kaolewa na anaishi katika hali ya usalama kabisa. Ameolewa vile vile na upofu wake.
Rau huyu kwa kwenda kaolewa mjomba.
Mashallah, Mungu amzidishie.
Amina mamangu, amina.
Mimi nimetoka huko sema jengeza mke wa pili huko. Kwa mtu kaolewa. Alafu naye bwana anaangalia kwa jicho la hasira.
Mama, mbona unamwangalia jicho la hasira vipi? Unaona wivu?
Wivu tu, wivu mwingi.
Wivu litokee wapi? Hivyo toka udogo anayo hapa mpaka hivi mamangu. Wewe usiwe na wivu nayo. Wewe wivu yako.
Wewe yupo mjini?
Bora kwa upende olewe. Yuko kwake amfuate.
Hamna bwana, sheria si wanne bwana kuoa.
Tena ami yangu kipindi kabla hajaolewa huyo dadako Rau alikuwa ananisikitisha sana.
Kiasi yani.
Mara nyingine namkuta yuko peke yake analia, baba mie hivi. Kweli alipoolewa alifurahi sana, kaondoka hapa na furaha kubwa sana.
Ni faraja wewe. Yaani ni faraja kubwa katika familia yetu kwa sababu Wingi tulikuwa katika familia yetu tunakuwa naanza kuhusu Sarau. Lakini kama katika mtu katika kijiji chetu hichi na kama Rau na kaondoka na Rau kama mke wake wa ndoa na hivyo mjini, basi kweli katika dunia kama hujafa baba hujaweza kuumbika, na pia riziki bado duniani zipo. Kwa nashukuru sana.
Na sio kwamba nani hii kijijini hapa au familia, sio kijiji chote mpaka cha jirani.
Musa, una tatizo gani? Umechoka kazi sio?
Hapana bosi.
Ni nini sasa hii? Takataka hii? Umeajiriwa kwa ajili gani? Ufanye kazi. Unajua wajibu wako sio? Sitaki kuona kesho yali.
Sawa bosi.
Umesikia vizuri?
Ndio.
Mwenzangu. Bibie. Hello. Vipi wewe na toka tumekaa hapa ni kujisonya tu, kujitukana, kujikataa, sikuelewi. Kuna tatizo? Yaani ni kama mtu aliyeachwa, mwanamke aliyeachwa na mume, au kama niseme ni mcha Mungu amekosa swala ya jamaa.
Yaani kweli wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni mume wangu.
Haya kulikoni?
Nilikwenda kwa vizuri, nimekwenda kwa bashasha, kwa mapenzi, yamenitumbukia nyongo yote najuta.
Haya nini, kamtukana mamio au nini?
Bora tangempiga mama. Maana angemuomba radhi angemsamehe.
Sasa tatizo hasa nini? Maana naona umenuna tu, wewe ni kutujitukana ukigeuka.
Yule mdogo wangu sijui amepatwa na wazimu, sijui karogwa, sijui katoka kwenye chupa, sijui katoka kwenye chungu, alimradi si yafahamu. Na yaona tu. Kaenda kuacha wasichana wazuri wote, watoto wazuri wanotajwa wakatajika, wenye muonekano ukiwatizama wanaonekana, kaenda kutafuta pofu. Kawa jitu lina gongo Nini saizi tena aibu, mistaki.
Afana Ha. Ah.
Dawa ya meno.
Wewe
Tangazo la Tigo, mistaki.
ndugu yako na handsome boy wote ule kweli,
Hatukatai kweli, kazi ya Mungu haina makosa. Lakini yeye aliwaacha wengine kwa nini? Asichukue kenda kuchukua yule. Mimi roho yangu haijaridhika. Mimi roho yangu haijakubali mume wangu. Kwa sababu gani? Kenda kututia aibu bure. Yaani mimi sikufichi mume wangu, nimerudi hata sio siku zangu. Yaani sikupenda. Kwanza yote katusababishia, ninakwambia, yani tumekoswa koswa misukosuko nungu kuzama, lakini bado unakwenda kule mtu unakwenda kukuta pofu. Nikawa sikufichi, yani kantiribu wa tibu kichefuchefu nusu ni watapike.
lakini ni mapenzi ndio kashapenda. Aliyempenda kaka yako wewe utakokubali tu, kaka yako ni haramu kwako.
Ina maana mimi ndugu yangu kwa kipofu kwako wewe furaha ndio?
Sasa furaha yangu mimi nakuja, lakini si binadamu.
Na binadamu kitu gani wewe, mbona hujaoa kipofu?
Maana yeye ndio mwanamke aliyemuona, amependana naye, kaona ndiye anayemfaa, wanastiriana.
Mbona hujaoa kipofu?
Si nimekuchagua wewe?
Unichague mimi, mbona mimi naona
Kwa maana yule sio binadamu, kwani kipofu si binadamu? Na yeye ni mapenzi.
mapenzi ya samaki.
Ala.
Tena shika dabi yako, sijui wakati naongea mambo yangu, sitaki uniingilie. Unaniingiliaje? Ninaposema sitaki useme. Unasema nini? Unakisema nini wewe? Mbona hujamchukua ndugu yako? Sina ndugu yako yule mwisho balehe mzima barubaru lile. Mbona hujaenda kulipa pofu? Tena basi sipo alitafutia tachura le mavula miguu ulipe mikono. Ndio, maasidi, ndio nyie maasidi ndio watu wa
Huo ni ukengeufu. Wewe ni mkengeufu.
Ndio, haidhuru, haijalishi. Lakini na wewe hasidi fisadi utakutuharibia ukoo wetu na familia yetu. Mbona hoja wapo pwani ndio neno.
Ah. Nimekupenda wewe. Nimekuona wewe unanifanya nimekuchukua.
Mbona hoja nikipofuka sasa utaniacha wewe?
Na wanakuachaje? Nayo.
No, sio na haya.
Hebu muangalie vile uso wake.
Nenda huko. Kama angalia nini? Nikutazame wewe au si kama hali kichungu cha halibadili.
Ni sawa, yote ya Mungu hayo.
Acha wakunguni.
Ah.
Nipishe mimi wewe.
La, umekengeuka mke wangu, umekengeuka.
Nipishe. Sawa.
Maana kumfanya kama yeye sio binadamu, hana mapenzi, hatastahili kupendwa. Binadamu hivyo na yeye anastahili kupendwa, anastahili kila huduma. Kaka yako ashapenda na yule ni haramu yako, kaka yako kapenda, achana na kaka yako ashampenda, kampenda tu. Unamkosea Mungu bure kama wao sio binadamu. Na yeye ni binadamu, anastahili kupendwa. Kwani kipofu sio mtu? Kipofu anataka kuolewa na aliye mzima, na aliye mzima anataka kumuoa kipofu. Mapenzi yaendelee. Hayo ni mapenzi tu. Kwani aliomba kwa hivyo? Si Mwenyezi Mungu kataka, yote ni mitihani tu. Ina maana bado upo? Naomba tusigombane. Sitaki ugomvi na wewe. Umeshanitia kwenye kichungu. Tafanyaje?
Kesho tukijaliwa, nataka nirudi mapema. Nimwambie dada apumzike, mimi ndo nikutayarishie chakula kwa mkono wangu.
Mm.
Utakifurahia na utakipenda.
Nashukuru kusikia hivyo mume wangu. Nitafurahia sana. Utanipikia nini?
Niambie wewe, kwani unapenda chakula gani kizuri?
Wali.
Kula pera basi nimekuandalia.
Kuku.
Na kuku.
Mhm.
Napenda vinono eh. Na ila kwangu mimi.
Asante. Nashukuru.
Tamu. Unalionaje? Uko poa?
Mm.
Kweli?
Tamu.
Haya. Sasa nikitoka ofisini sasa hiyo mapema, napita zangu markiti, nanunua kuku.
Mm. Mm.
So poni yale maponi yale mabroiler yale, nanunua kuku wa kienyeji.
Mm.
Unapenda kuku poni au la kienyeji?
Mm-mm. Wa kienyeji.
La kienyeji eh?
Mhm.
Basi nanunua na basmati. Unapenda basmati?
Napenda basmati.
Au unapenda mchele gani niambie? Mapembe.
Mm. Mm-mm.
Basi nitakuja kukupikia.
Asante sana mume wangu.
Usijali.
Nafarajika sana kila siku ninaposikia maneno yako matamu. Natamani mboni za macho yangu zifunguke angalau nione sura yako.
Wala usijali bebi wangu.
Natamani sana mume wangu.
Usijali, mimi nimeshakuridhia.
Ah, mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Niambie bebi wangu. Kitu gani tena?
Katika dunia kuna wanawake wengi wazuri, warembo, wenye macho yao wanaona. Kwa nini ukanipenda mimi kipofu? Kwa nini?
Mpenzi wangu,
Mm.
ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Unajua siku zote anaopenda sio macho, kwa sababu kweli macho yanaona. Unaopenda ni moyo. Kwa hiyo mimi nimekupenda kutoka moyoni. Naomba niwe kijakazi wako, nawe uwe bosi wangu, nikutumikie. Tupendane, tufe, tuzikane na peponi tuwe wote inshallah. Sema amin.
Asante sana.
Sema amin basi.
Amina. Nami nakuahidi nitakupenda mpaka mwisho wa uhai wangu.
Swadakta bebi wangu. Nafarijika sana mpenzi wangu.
Nakuahidi mume wangu. Nakushukuru.
Usiwe na huzuni mpenzi wangu.
Nakuahidi nitakupenda siku zote mume wangu.
Usiwe na huzuni bebi wangu, umesikia?
Nakuahidi.
Usilie bebi wangu, usilie. Mimi nipo hapa kwa ajili yako, nipo karibu yako. Mimi ndo napaswa nikufanyie yote yaliyo mazuri, na mimi nishajitolea kukufanyia hayo. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, usihuzunike. We ni wangu. Alhamdulillah, kazi inaenda vizuri wallahi. Mungu anasaidia.
Niambie na nyumbani kunaendeleaje? Tulikuwa baada ya harusi sasa chochote kwa nyumbani.
Nyumbani na familia.
Ah, kule wallahi mambo yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, nimeoa, nimemaliza, tupo tu basi na mke wangu tuna enjoy maisha.
Mwanafanya kazi ndani?
Ah, ya, amekuja na mdogo wake anamsaidia.
Najua kwa sababu
Wallahi nashukuru Mungu kanipa nahisi kama bahati kwangu mimi.
Kwa sababu najua hali alionayo yule, kama hajapata mfanyakazi ndani, nafikiri nyumba itakuwa na kazi sana.
Lakini tofauti na labda wengi walivyokuwa wakifikiria. Ni kipofu yule dada, unaona? Lakini bwana, yani Mungu kamjalia mwelewa. Yani kama hata utampeleka chooni siku moja, siku ya pili hahitaji kukuuliza. Kama utamwambia ukitaka mswaki utakuja hatua ngapi au labda utafanyaje, basi yani yuko mwelewa sana. Yani mpaka namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwani aliwahi kusoma?
Ha? Msomi yule msomi mwelewa. Nakwambia mimi sijuti hata kidogo. Wache tu watu waseme wanaosema, lakini mimi sijuti.
Mimi nakutakia maisha mema, lakini bado una kazi.
Dua zako tu mzee.
Mimi sina shaka. Najua iko siku mambo yako yatakuwa mazuri. Muhimu tupate mtoto tu hapa.
Mimi nakuamini. Sio kama mlemavu wanasema wakati mwingine azai mlemavu.
Kazi njema bwana.
Asante bosi wangu bwana.
Asante bwana.
Haya.
Najua mambo yako fresh sasa.
Sasa hivi nimekuwa mtu mzima tena na familia.
Unaonekana hata bashasha ulionayo na
Ukinitambia na kutambia.
Asante bwana.
Oh. Aha. Bado moja. Try this one. Oh, good. Good job, good job. Tembea taratibu taratibu. Ah, taratibu. Okay. Hapa kuna bahari mkono wangu wa kushoto, na huku kuna vyumba vizuri, na mkononi mwangu nimeshikilia ua zuri kama wewe. Haya, kamata. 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 Jaribu tena kushika basi. Haya, hilo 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 hilo, kamata. Aha, tena hilo. Haya basi, chukua. Haya, na mimi katika mkono wangu wa kushoto nimeshika ua zuri kama lako. Hapo hapo ulipo, elekea kidogo upande wa kushoto. Oh, sasa jua linatua, ni jioni, lakini kuna bahari nzuri na upepo mwanana ndio unaosikia huo. Enjoy yourself baby. Haya, tembea tena kidogo. Kutoka hapa tunaenda kula chakula kizuri unachokipenda, umesikia? Mbona unaambii kama ua linanukia vizuri? Linanukia? Uongo, hili wala halinuki. Unanidanganya.
La kwako liko wapi?
Wangu hili. Ah, unalifinya. Finye basi. Haya, nishikilie na langu lote, shikilia yote mawili. Kamata. Haya, twende sasa. Taratibu hapo kuna floor. Twende, twende basi. Kidogo kidogo hapo. Aha. Taratibu. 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 Ah. Ah, no, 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 no. Come on. Usijali. Ah, wewe unipumie tena uanguke. Nipumie tena uanguke. Haya, sasa na kwa upande wako wa kuliani. Tunatembea step after step, twende. Nakuachia sasa. Nakuacha sasa. Sikiliza maelezo yangu. Hapo sasa kuna kamteremko hapo. Tembea taratibu. Tembea mwenyewe taratibu.
Hamna, mimi niko hapa. Wewe unaanguka tena, unaangukaje wakati mimi nipo? Daka. Ehe. Piga hatua nyingine, twende. Twende.
Oh.
Au, good. Another one. Hapo sasa inabidi uwe makini sasa. Mimi niko mbele yako hapa ujue. Yaani ukianguka unaangukia kifuani kwangu.
Oh.
Niambie basi mke wangu. Kimekukuta nini? Mimi bado nina shauku nataka kufahamu juu ya upofu wako huu. Ulizaliwa nao, umekukuta tu katika njia yako ya kuendelea kuishi katika maisha, ama nini hasa kisa mkasa kilichokukuta? Niambie basi.
Kiukweli mume wangu, hali sikuzaliwa nayo, nilizaliwa nikiwa mzima,